Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Siriel Mchembe ameagiza jeshi la polisi wilayani humo kumkamata na kumhoji afisa tarafa ya Mazingara Amin Yasin kwa ajili ya mahojiano baada ya kutuhumiwa na wananchi kuomba rushwa ya shilingi milioni 4 ili kuwahalalishia eneo la makazi katika msitu wa hifadhi wa Mkulumilo.
Maagizo yangu OCD, chukua hawa kashughulike nao. Mimi siwezi, sijasomea upelelezi na sitaki kumuonea mtu. Kamata hawa, kaa nao huko ndani, muelewane, mtanishauri. Mimi siwezi tu kusema kwamba hafukuzwe leo hii, aachie kazi leo hii. Hapana, nitakuwa stendi haki. Ameteuliwa kushika nafasi hiyo na viongozi kutoka utumishi, ila kwa sasa atatulia kazi ili uchunguzi uishe. Hilo nina mamlaka nalo.
Wakizungumza na mkuu wa wilaya baada ya kuzuia msafara wake wakiwa katika kijiji cha Amani, wananchi hao Joseph Guse na Terethia Simon wamesema wao walitakiwa kuhama katika kijiji cha Mkulumilo ambacho kipo ndani ya hifadhi, ila wakati mchakato unaendelea, afisa tarafa aliitisha kikao na baadaye kuwaomba wananchi hao kiasi cha shilingi milioni 4 ili aweze kufanya utaratibu wabakie humo.
Zile magari tulizuia kwa sababu tulitaka mkuu wa wilaya atusaidie. Kwa nini katibu tarafa anasaidiana na mtu wetu tusiomchagua? Na kijiji cha Mazingara kwa nini wanatuonea?
Wakati mimi nilikuwa naongea na katibu tarafa, nimemrekodi, anasema nimechunguza sana, huu msitu ni msitu wa hifadhi na umetengwa kabisa kisheria. Sasa ili kuubadilisha ni lazima tuwahonge watu, watu nitakiwa tuwanunue. Akasema waambieni hao watu wanaoishi kwenye msitu wa Majali ili niweze kuiingilia kabisa hii sosi yao, yani hii kero yao ya wenyewe kufukuzwa pale kwenye msitu, waniandalie shilingi milioni 4. Tukazidi kuongea pale na katibu tarafa, mwisho akasema uje Jumatatu uniwezeshe hizo pesa siku ya Jumatatu, ili Alhamisi napokuja uone dalili. Tukashindwa sasa sisi kutafuta hizo hela.
Afisa tarafa anayetuhumiwa kukusanya fedha hizo Amin Yasin amesema amekusanya kwa ajili ya kuwajadili wananchi waliovamia kwenye msitu huo, na baadaye wajumbe walizikataa fedha hizo, hivyo alizirudisha kwa wahusika kama anavyoelezea.
Nilizungumza na Guse hizi habari. Huyu bwana bahati nzuri alikusanya shilingi milioni 4 akaleta. Sasa baada kuwa ameleta hizo milioni 4, nikaanza kupitia sasa uhalali wa lile eneo la msitu. Baada ya kupitia na kugundua kwamba ili milioni 4 itanitokea puani, nikasema Guse, hela zako hizo hapo. Huu ni msitu halali wa kijiji na hauwezi kufanyiwa jambo la aina yoyote.
Afisa kutoka TAKUKURU Patrick Katemba amesema suala hilo lina viashiria vya kushawishi utoaji na upokeaji rushwa, hivyo ofisi ya TAKUKURU wilaya Handeni itafuatilia ili kuona kuna makosa au hapana kwenye mchakato wa ukusanyaji wa fedha hizo.
Hii inayomhusu afisa tarafa ambayo ni tuhuma za rushwa. Kuna kifungu cha 15 kina vifungu vidogo vinaitwa ingredients. Kuna kushawishi, kuomba, kupokea. Sasa hilo na lenyewe tumelichukua, tutaenda kuliangalia kwenye vifungu vya kisheria ili kusudi mwisho wa siku tuweze kuangalia mzani wa kisheria unasimama wapi kuweza kuthibitisha hilo ili kusudi sheria iweze kumwajibisha kila anayehusika kwa nafasi yake.
Hata hivyo, mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Asmani Malunda amesema afisa huyo ana matukio mengine kama hayo, hivyo kumuomba mkuu wa wilaya kuangalia ni jinsi gani watatumia utaratibu wa kuweza kukomesha masuala hayo kwa viongozi wengine.
Kama mwenyekiti wa chama msimamizi wa serikali na ilani yangu inayotekelezwa, mimi simhitaji afisa tarafa huyu Yasini. Mtafutie mahali pengine pa kwenda, kwa sababu utakapokwenda mahali popote, tumechoka kuwa na migogoro. Tulikuwa na migogoro sijui wapi Mlugala huko, mara huko, yeye tu. Kwani yeye ni nani? Mbona maafisa tarafa wenzake mkuu uletewe hizi kero? Kama kiongozi wako mkuu wa chama ambao anasimamia ilani na serikali hii, katibu tarafa kwenye wilaya yangu ya Handeni simhitaji huyu Amini Yasini.
Tuko hapa katika kijiji cha Amani, kata ya Mazingara, wilayani Handeni mkoani Tanga. Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.